Mmiliki wa hoteli ya kifahari ya Grand Manor huenda akalazimika kubomoa ghorofa moja katika jengo hilo linaloendelea kujengwa eneo la Gigiri kufuatia madai kuwa linajengwa kinyume na sheria. Mmiliki wa jengo hilo Praful Kumar alikamatwa kwa madai kuwa alikataa kumhonga gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko ili aruhusu ujenzi huo kuendelea.
Hoteli ya Grand Manor inajengwa katika eneo la Gigiri kando ya ubalozi wa Marekani na afisi za Umoja wa Mataifa UN. Na kando yake upande wa kushoto mna ubalozi wa Botswana, kuliani ubalozi wa Morocco.
These are just restricted areas, and we even received a warning. I remember when I was a senator, UN wanted to relocate their headquarters to Kigali or Addis Ababa. There were several letters, but nobody was paying attention to this kind of warnings.
Changamoto ya ujenzi huo ikiwa kwamba hoteli yenyewe inajengwa katika eneo la makazi ya watu binafsi. Tangu mwaka 2015 wakazi kupitia chama chao cha Gigiri Village Association wamekuwa wakiandikia serikali ya kaunti ya Nairobi barua kupinga ujenzi huo, wakisema unakiuka mpangilio wa mtaa wa Gigiri ambao ulifaa kujengwa makazi ya familia yasiyo marefu. Mwezi Januari mwaka huu, serikali ya Nairobi chini ya gavana Mike Sonko ilisitisha ujenzi huo kwa muda, lakini ukaendelea baadaye. Ni mkahawa ambao unakaribia kukamilika tayari ukiwa katika ghorofa la nne, na tunafahamishwa kwamba tayari wamiliki wa hoteli yenyewe wameanza kuweka vifaa vinavyohitajika katika vyumba vya wateja, lakini sasa mkahawa wa Grand Manor umesitishwa. Sasa ikiripotiwa kuwa mmiliki wa hoteli hiyo Praful Kumar alithubutu kumhonga gavana Sonko kwa kitita cha shilingi milioni 1 katika eneo la Kilifi, ikiwa awamu ya kwanza ya hongo ambayo ilinuiwa kuwa makumi kadhaa ya mamilioni.
And we have been able to recover the 1 million shillings, and we are going to use it as exhibit against him. And we are planning, as soon as we get the consent from the DPP, we'll be able now to arraign the businessman in court on Wednesday.
He wanted us to regularize his plans because we had suspended the construction. So he induced some amount of money. He wanted, today was supposed to pay 50 million.
Sonko sasa akisema itambidi Kumar kubomoa ghorofa zilizozidi idadi ya tatu, uwezekano wa agizo hilo ukizua hofu, kwani imara ya jengo lenyewe inategemea kila ghorofa. Sam Gituku, Citizen Nipashe.